Dar es Salaam, Dar es Salaam. Hello watu wangu wa Dar es Salaam. Well, tumeingia kwenye mwezi wa bata na bata la Disemba hii tarehe 8. Mimi ndo nitakuwa performer mkubwa kwenye siku hiyo ya bata la Disemba. Tukutane Leaders Club. I will be there kukiwasha, and we have a new album on the way, so we are gonna perform a lot of hits, so be sure to have fun. Tukutane Leaders Club tarehe 8 kwenye bata la Disemba, na Disemba ndo hii hapa. Tukutane tarehe 8 Jumapili Leaders Club. I cannot wait to enjoy with you. Mwah.
E bana, Zuchu kwa hivi sasa basi anategemewa pia kuperform katika viwanja vya Leaders Club ambako basi yeye ndo atakuwa the main character kama ulivyomsikia hapo, atakuwa the woman ambaye anakuwa expected katika show hiyo. Itambulike kwamba Zuchu kwa hivi sasa anategemea pia kuachia albamu ambayo albamu hiyo humo ndani kutakuwa kuna mastaa tofauti tofauti. Albamu katika lebo ya WCB ni moja kati ya albamu ambazo zinakuwa zina mvuto mkali sana endapo zitakuwa promoted kwa asilimia hizo ambazo tumekuwa tukiziona katika miaka ya nyuma. E bana, Zuchu katika mwaka huu basi anaenda kufunga katika levels za kimataifa kwa sababu kufanya show katika uwanja wa Leaders Club basi ni kitu ambacho ni kikubwa sana katika msanii ambaye anazidi kukua siku hadi siku. Viwanja kama hivyo basi uwaga vinakuwa expected kujazwa na watu ambao basi ni wakubwa zaidi, lakini kwa level za Zuchu basi anaenda kuwa prove wrong kwamba sio wanaume tu wanaweza wakafanya jambo hilo, bali hata wanawake pia wanaweza wakafanya jambo hilo. Zuchu basi Jumapili hii ya tarehe 8 yeye ndo atakuwa moja kati ya msanii ambaye ataenda kufanya poa au ataenda kufanya performance kali katika stage hiyo, ataenda kuichakaza kwa asilimia ngapi? Kama tunavyojua performance zake huwaga zinakuwa zinaambatana na dancing performance, lakini pia zinakuwa zinaambatana pia na maneno mengi ambayo huwa yanahusisha mapenzi ndani yake. E bana, Zuchu kwa hivi sasa anatamba na ngoma ya Antena ambayo ni ngoma kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri katika club tofauti tofauti, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri katika platform za YouTube, lakini pia na platform za kuuza muziki. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.